Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Ikiwa zimesalia siku chache tu kwenda kuanza rasmi michuano mbalimbali na namna gani ambavyo tunaanza kuangazia katika nyanja mbalimbali habari zote za kimichezo zinazojiri. Lakini leo tumekusogezea moja ya habari kubwa zaidi ambayo inazungumzwa kwa ukubwa ni kuhusiana na goli la ugenini, mashindano ya CAF kufutwa. Tunafahamu goli la ugenini ni namna ambayo watu wengi sana tumeshuhudia msimu uliopita, watu wengine wakilalamika, lakini wengine wakanufaika nalo na goli la ugenini. Lakini kuelekea msimu ujao mashindano ya CAF, yani Champions League pamoja na CAF Confederation League, kamati ya mashindano ya CAF iko kwenye majadiliano juu ya kufuta sheria ya goli la ugenini 2024 2025, na uamuzi utatolewa hivi punde tu juu ya kikao ambacho kinafanyika, na kauli ambayo itatolewa ni kuhusiana kama goli litafutwa rasmi ama kipi ambacho tutakisikia. Lakini tayari zimekwisha anza kuzungumzwa habari ya kwamba goli la ugenini mashindano ya CAF kufutwa kabisa. Ina maana hatutaweza kuona mtu akinufaika na goli hili la ugenini. Nipo na Raymond Elias hapa, atatoa mtazamo wake kulingana pengine pale kauli hii ikiwa ikikubalika ama ndio ikitangazwa rasmi ya kwamba goli la ugenini halitatumika tena. Yeye anazungumziaje kuhusiana na swala hili?
Goli la ugenini moja kati ya kanuni ambazo zimekuwa zikivitafuna baadhi ya vilabu hapa barani Afrika, na ukiangalia kwa wenzetu kwenye michuano ya UEFA Champions League, na wao hapo awali walikuwa na goli la ugenini, lakini baada ya tathmini kuweza kufanyika, evaluation ya kutosha kweli kweli, kuna kamati ambayo ilikuwa chini ya mzee Arsene Wenger ambaye ashai kufundisha klabu ya Arsenal, ambaye yeye ana act kama mshauri, walikaa chini na wakafanya tafakuri na wakaona kwamba ni wakati sasa ambao goli la ugenini linatakiwa kuenguliwa kwenye michuano ya UEFA Champions League, na ndio maana utaona mpaka sasa goli la ugenini kwenye michuano ya Champions League haiwezi ikatumika. Inawezekana CAF wakawa wamekaa nao wamescoot, wamegundua kwamba baadhi ya vilabu vimeshawahi kuhukumiwa kutokana na goli la ugenini. Nikukumbushe tu klabu ya Simba ishawahi kupitia hivyo ikiwa anacheza na klabu ya Kaizer Chiefs, ambapo kule ilipigwa goli 4-1 huku ikaja kushinda 3-0, lakini pia ikaondolewa kwenye goli la ugenini. Lakini pia Young Africans pale ambapo ilikutana na USM Alger, pia ilikutana na Kasumba hiyo. Kwa ni goli ambalo nafikiri ni wakati sahihi wa CAF kuweza kulitoa, kwa sababu limekuwa kuna namna, kuna vilabu ambavyo vinakuwa vinahisi vinatolewa unfairly, yani kwamba nimeshinda huku nimeshinda huku, lakini goli la ugenini ndio linakuja kunichomoa. Kwa nafikiri kama mwafaka utafikiwa litaondolewa, basi itakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu tunajua mpira wetu wa Kiafrika, timu nyingi nyumbani huwa zinapenda kutumia advantage hiyo, na mengi huwa yanafanyika, mengine inawezekana akawa hata nje ya uwanja, na vilabu vingi huwa vinapoteza michezo ya ugenini. Kwa hiyo goli la ugenini limekuwa likivihukumu. Kama itafanikiwa, nafikiri itakuwa ni wimbo mzuri hasa kwa hivi vilabu ambavyo vinashiriki michuano hii ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup.
Sawa, huyo ni Raymond Elias ambaye alikuwa anaelezea hapo kuhusiana na goli la ugenini kama likienda kufutwa tena katika michuano ya CAF msimu ujao. Lakini nikumbushe sisi tupo na PMBet ambao wanaendelea kutuambia ya kwamba kuna mengi mazuri ambayo yanaendelea huko. Nenda sasa ukacheze michezo ya kasino kupitia Royal Uni Plus ambapo unaweza kujishindia kiasi cha shilingi milioni 1 kila siku kinatoka kama zawadi. Lakini kuna gari ambazo zinaachiwa huko, kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Ni wewe tu sasa hivi kuendelea kucheza na familia kijanja kuanzia kiasi cha shilingi 500, yani ukispini kuanzia 500 na kuendelea. Lakini ni ujanja kuwekeza zaidi ili uweze kujiwekea nafasi nzuri zaidi ya kuwa mshindi wetu kila siku. Sisi tunakwambia PMBet wanaishi kifalme zaidi. Endelea kubaki na PMTV kwa taarifa zote ambazo tunakusogezea hapa.